Sport Next Level, utagundua Yanga chini ya Gamondi msimu wa 2024-25 kwenye ufungaji ilikuwa inafunga bao moja kila baada ya dakika 64 na sekunde 17. Hii ndiyo Yanga iliyoachwa na Gamondi juzi tu hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini sasa ikiwa chini ya Ramovic, Yanga imecheza mechi tano. Kwa hiyo ndio maana imetimiza leo hii mechi ya tano ilipocheza dhidi ya Fountain Gate na sasa kutimiza mechi 15. Mechi tano za Yanga ikiwa chini ya Ramovic ni zipi? Namungo wamefungwa 2-2, Mashujaa mabao 3-2, Tanzania Prisons 4-0, Dodoma Jiji 4-0, na leo hii Fountain Gate wamekula kipigo kizito zaidi cha mabao 5-0. Ukijumlisha matokeo yote haya utagundua Yanga imefunga mabao 18, ikaruhusu mabao mawili yale iliyoruhusu katika mechi dhidi ya Mashujaa. Sasa the issue is sio kwamba imeshinda mechi zote tano na kuvuna alama 15 kama maximum points na sasa kufikisha point 39, bali ni haya mabao. Hapa ndo penye gumzo kwa kasi hii itokanayo na kile ambacho idara ya habari na mawasiliano kwa umma ya Yanga chini ya Ally Kamwe anasema gusa, achia, twende kwao, kwa maana kwamba Yanga ya sasa pasi moja moja za haraka tena za moja kwa moja kwenda mbele kwa kasi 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 kubwa zaidi, na tena wakiwa karibu na eneo la 18 la mpinzani, wachezaji wa Yanga huonekana hawagusi mipira mara tatu. Yes, mara nyingi pasi ni moja mbili, mwisho na anayepata nafasi anapiga shuti ama anatoa pasi kwa mwenzake ambaye yuko katika nafasi nzuri zaidi. Matokeo yake ndo akafunga mabao 18. Hii 18 inaashiria nini? Tunazungumzia mechi tano. Mechi tano, 90 mara tano ni dakika 450. Tunaendelea kutafuta ile MPG, minutes per goal, ambayo tumetoka kuitafuta hapa, ndiyo tunataka kuitafuta hapa MPG, ambayo kwa sababu ni dakika 450 Yanga imecheza chini ya Ramovic katika Ligi Kuu Tanzania Bara, maana yake unagawanya kwa mabao 18 ili upate hiyo dakika zilizotumika kwa wastani kufunga kila bao moja. Ukigawanya vizuri hapa utagundua ni dakika 25, 25 minutes. Hii ndo habari ya kutisha zaidi.